Tumepunguziwa mzigo wazazi wa Uyole, tumepunguziwa mzigo wazazi wa Mbeya mjini. Watoto wetu sasa hatuambiwi tupeleke madawati, na kutokuambiwa upeleke dawati maana yake kuna kazi imefanyika, na katika kazi hiyo iliyofanyika sisi ndio tuliokuwa madarakani. Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa rais, mimi nikiwa mbunge. Hapa leo tunasema mchague Clemence, kazi hiyo iendelee. CCM oye! Ndio maana CCM tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Sasa ndugu yangu Mwanansalaga, mwana Uyole, nikiyasema maneno haya kwenye elimu, mtu mwingine atauliza madawati sawa, madarasa mapya sawa, tumeyaona kwenye shule ya msingi Nsalaga, shule ya msingi Itezi, shule ya msingi Nyigamba, tumeona. Lakini wewe si ulisema mbunge wa kujiongeza? Si nilisema mimi mbunge wa kujiongeza? Leo ni siku ya hesabu. Watoto wetu ambao hawana uwezo kwenye shule za msingi, sisi tunawapatia nguo za shule kila mwaka. CCM oye! Lakini nguo za shule hazitoshi, lazima waandike tunawapatia madaftari. Maana yake ni nini? Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeleta shule, imeboresha shule, imeboresha madarasa, imejenga madarasa, lakini yale madarasa lazima kuwe na walimu, na walimu imeleta. Sasa sisi wa kujiongeza, hebu sema kujiongeza, ndio tunatoa sasa madaftari na uniform jamani. CCM oye! Tumejipanga kuwahudumia Wanansalaga, tumejipanga kuwahudumia Wanauyole, tuko vizuri. Tulihudumia kata 36, hizi kata 13 tutachakaza, hujawahi kuona. CCM oye! Na mtu wa kuleta taarifa, mtu wa kuniletea mimi taarifa ni Clemence James Mwandemba, ambaye naye atazisikia kutoka kwa wenye viti mliowachagua mwaka jana. CCM oye!